Adharu ljumuati waljamaat.
Mwalimu tumalize.
Ha? No? NYUDHURU ZA JUMA NA JAMAA. Sharuti za Juma na Jamaa ni tofauti. Kuna tofauti kidogo katika sharuti, lakini za kuswali Juma na Jamaa mara nyingi ni namna moja, ni ule mkusanyiko, na ni kitu muhimu sana. Ibn Abbas aliulizwa, je, mtu akiwa la yahdhuru jumua wal jamaa, haswali Ijumaa wala jamaa? Asema finnari.
Nini?
Akasema finnari. Akaulizwa, wa in swalla wa swama, angafunga na akaswali? Akaambia angafunga na akaswali. Ni lazim uhudhurie Juma na jamaa. Sasa adharu ljumuati wal jamaa, nyudhuru gani? Kwa sababu ni fardhu ainin au fardhu kifaya. Ile jamaa yaweza kuwa fardhu ainin au fardhu kifaya. Na kwenye masala ya Juma hakuna ruksa fi tarkiha, utapata dhambi. Lakini ikiwa una udhuru basi. Mfano almatar, mvua. Mvua aina gani? In balla thawbuhu, ikawa itatotesha nguo zako. Walam yajid kinan, manake ile mvua umekuwa chapa chapa wewe na hukupata, huwezi hata kwenda nazo. Si kwamba nkutia nino, lakini nde umeroa wa Kiswahili. Walmaradh, na maradhi alladhi yashuku kama shakatihi, yamekupa tabu sana ile maradhi, ni homa watetema namna moja, si kwamba umekula, si kwamba ni kitu kidogo, lakini wewe mwenyewe utajijua kama wewe huwezi kwenda. Ndio kama shakati hii yashuku maa alhudhuri.
Yeah. Ya kama maradhi infectious.
Infection hufai
Wachelea ku spread.
kwa sababu jamaa wameambiwa watu wakila chakula ambacho kina harufu asiende kuswali kwa sababu ataudhi watu. Man akala thauman au akala basalan fala yakrubanna masjidana. Kwa hivyo maradhi ni mbabi aula, eh? Yeah.
Dhirar, la dharara wala dhirar.
Naam, kabisa, hapana kudhuriana, usimdhuru mtu wala usidhuriwe mtu. Wewe una eye infection, ukienda kule utatia watu maradhi ya macho, au pengine itakuwa kitu kidogo, si eye infection, lakini ni infectious, ni maradhi ambayo yataambukiza watu wengine. Una TB, waweza kutubia, waweza ku. Kwa hivyo utaangalia ile nature ya yale maradhi. Watamridhu man la mutaahida lahu, na kumwaza mwe ambaye kwamba hali taabani. Una mgonjwa wewe, wewe si mgonjwa lakini una mgonjwa, you are nursing. Saidna Uthmani alikuwa mkewe mgonjwa wakati wa Badri, Mtume akamwambia la, nurse your wife, mwangalie mkeo. Ile ilikuwa ni jihadi pata swala ya Juma na jamaa. Kwa hivyo ukiwa na mgonjwa ni excuse ya ku manake wataka yule mgonjwa ataka kuangaliwa, atakununuliwa dawa, atakufanzwa nini, kitokea jambo lolote. Wa ishrafu alqaribi ala almaut, mtu yuafa yuko kwenye situation, Wamwona mtu hali yake taaban, hata darasa, hata juma, hata jamaa, binadamu, na hususan ikiwa ni mtu wako, lazima humhudumikie, uweko pale, manake pale ya anasubihi utamliwaza yule mgonjwa, au utapata kumsomea dua, utamlakinia maiti, utamlakinia yule ambaye kwamba yuafa, utamsomea. Wa mithluhu azauja, na mfano wa mtu kama huyo ni mkeo, au wasihru ni baba, ni mkweo, au walmamluk, umemtamalak wewe. Angalia Uislamu, mamluk ni mtu ambaye kwamba ametamalakiwa, alikuwa mtumwa, au ni atik au ni bado hajakuwa atik, lakini ni mtumwa wako. Uislamu wataka uwate jamaa na juma kwa sababu mhudumikie yule, kuonesha ukubwa wake. Wasidiq, na rafiki, Walustadh, na mwalimu wako. Walmu'tiq, na yule ulimwatahuri. Walatik, na aliyowatahuri pia. Walkhawfu ala nafsihi, akhufia nafsi yake. Mimi nitoke Kizingo nije Mandri kuswali saa 10 za alfajiri ni hatari.
Mwalimu, walatiq wa min al-a'dhar.
Naam.
Kwetu ukimaliza walatiq wa min al-a'dhar.
Wa min al-a'dai, pia na na wale maadui.
Ile mtoto ni adhari, ni adhari.
Ni kwangu hakuna adhai.
Min al-a'dhari,
Ni katika nyudhuru. Adhari ni jamu ya udhuru,
yani kwa hii yote iliyotajwa ni katika udhuru hizo.
Zote ni nyudhuru hizo. Manake kuna sehemu nyingine huwezi kutoka, uko Nairobi, uko River Road au Githurai, tatoka kwenda kuswali alfajiri basi. Walkhawfu ala nafsihi au irdhihi au malihi, na hofu juu ya nafsi yake, pengine inaweza pambana na majambazi au cheo chake au mali yake. Kuna watu wana vyeo, lazima avitunge vile vyeo, huwa watafutwa watu kama wale We pengine ni waziri au ni president au utajitokea tu hivi hivi. Kisha wamulazamatu gharimihi, na kujilazimisha na wale ambao kwamba wamdai, wewe wadaiwa, Takuwa mambo ya kupigana waingia mlango huu, ukitoka mlango huu, ndio ukaswali kule, sijakaona ukitoka mara wewe taka uwe huru. Wa huwa musir, na yeye ameemewa, si mkoma kazi yake. Kuna watu wengine hata wajali. Mtume sema la hamma illa hamma dain, lakini wengine hata hawana hamu yoyote. Hakuna hamu kama hamu ya deni. Wengine ndio yataka hayo saa zote. Ile deni hatakuwa kama tiza ubao la kete hapa pa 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 koma hapa tukuanza tena upya. Warajao afwin, na kutarajia kusamehewa, ukubatin alayhi, kwa mateso ambayo kwamba atakufanya, pengine hajapata msamaha, akienda pale pengine asipate msamaha. Wa mudafaatu alhadath, na kuzukiwa na hadathi, ukajiona mimi hapa sitoweza, manake una huwezi kuziwia choo, ni mgonjwa, huwezi kuziwia choo. Mimi hapa ili tumbo langu siliamini, mi jana nakula hivi nakula hivi, naona laniendesha, huwezi. Au pengine wewe una kensa ya kibofu, huwezi kuzuia mikojo, yaweza kutoka, Basi utajiziwia. Tena maasaati alwakti, pamoja na wakati unao, kutegemea vile ulipo situation, uko ndani ya haram wewe, kutoka kwenda kupata choo ni kazi kweli kweli, si mambo ya mandri hapa papa nda umma ule ulioko inakuwa shida. Swali jamaa, mtaswali pengine msikiti karibu, utapata haram, Au utakwenda haram uende ukaswali karibu na choo.
Choo hiki mimi naswali hapa, kitokea jambo lolote nakimbia na watu wengine hufanya mambo mazito. Dini yusrun, sisi huenda kule, sisi wote sote wagonjwa. Mwone mtu ana lazima aende akafanye akatupe mawe. Mtu pengine is on a wheelchair, au pengine mtu hawezi kuziwia mikojo, uwe sasa uende kilomita 2-3, mikojo ikutoke, balaa hizi. Lakini kidogo ukijulia ile namna yake na zile taimu zake, sababu njiani kuna vyoo saa zote waingia chooni na nini. Wa faqdun lubsin laiq, na kukosekana nguo ambayo ni laiki na wewe. Wewe unzoea kuvaa kanzu kuja msikitini, leo ukiangalia kanzu huna, sijui iko wapi, huipati. Kikoi hukipati. Sasa hujavaa suruali miaka, ati nitukue suruali ya mtoto wangu au nini mbaya, haiwezekani. Au wewe pengine ni mtu una special clothes ambao kwamba wavaa, ushazizoea. Ukikosa zile unaruhusiwa. Mtu nzoea kuvaa juba na vilemba, kisha leo uje mara waingia na suruali, utatesha watu. Wa ghalabatu naum, ushindwa na usingizi. Manake wewe utakwenda Ijumaa, ukiketi dakika 5 walala, pengine usiku mzima hukulala. Wa shiddatu rih billail, pengine kuna upepo mkali. Kuna nchi nyingine winter zao kuna thunderstorm, kuna nini. Hapa hatuzungumzi Mombasa, hatuzungumzi Kenya. Sheria hii ni ya ulimwengu mzima. Kuna nchi nyingine wana thunderstorm kali sana. Wa shiddatul juu, ndaa, imeingia ndaa kweli kweli, huwezi kusimama ndaa, huwezi ndaa mwanamume shekhe. Safari moja Mtume alishikwa na ndaa, akatoka jua kali, akamwona Abubakar naye antokea, akamwambia ma akhrajaka ya Ababakar. Siku za sama kule si rahisi kutoka mtana, humuoni mtu, watu wote wako ndani. Na siku hizo ya Rab, basi ilikuwaje? Manake hakuna ma air condition. Akamwambia ma akhrajaka ya Ababakar, jambo gani lilokutoa? Ambia ndio ya Rasulullah, ndaa. Mara umeona na Saidina Umar tokea na kunani jamani, ambia ndio ya Rasulullah, akamwambia twendeni. Wakaenda kwenye nyumba ya Al-Ansari, mmoja katika Mansari wenda, wakiingia yule bwana akafurahi kweli kweli kujiwa na wageni watatu kama hao. Basi akamwambia naam ya Rasulullah, ambaye imetutoa sisi ni ndaa. Akamwambia imekuwa kheri kwangu mimi hiyo ndaa, nimepata ugeni mtukufu. Pale pale akatengeneza mkate na nini, tanuri ile mara moja katindwa kijibuzi pale papu, kafanywa nyama na nini pale, kaletewa Mtume, kaekwa pale. Mtume alilia, asema siwezi kula, Hasan na Hussein wanandaa mimi nile.
Fatma anaandaa mimi nile. Akamwambia Rasul, utampelekea? Akamwambia la, mpelekee sasa, mimi ndo niweze kula. Akamwambia mimi nitampelekea. Pale pale akatukuliwa chakula akapeleka. Mtume akula. Akaenda yule akapeleka, mara akarudi, akampeleka, wamekula, wamekula, ni mimi na mimi nawaona. Basi ndo zikashuka. Sisi tukifika nyumbani utazima na taa tule. Ukwenda tu kwa machips zako na manini, watu utazima taa ule peke yako. Wa shiddatul jui wal atash, na kiu. Walbardi, baridi nyingi sana, below zero, kutokeki. Walwahal, ile wahal ni kama baridi nayo pia. Walharri dhuhran, au jua kali sana la choma. Huko hatuna majua hayo, lakini yako majua hayo. Wasafaru rufqa, na safari ya watu ambao kwamba ya jamaa inakuwa shida kwenye safari, japokuwa ni safari ndogo tu, mwenda Tanga huko, pengine mwenda Changamwe, lakini ni jamaa kwa wakati. Wa aklu muntinin, na kula chakula chenye harufu kama kitunguu na thaumu, tena ni yenye harufu ambao yaudhi kwa yule atakao kuingia kwako msikitini. In lam tumkinuhu izalatu, ikiwa haimkiniki kuiondoa ile harufu. Ikimkinika waweza kupiga mswaki, waweza kunino itanino. Wa taktiru suqufu al-aswaq, na kutona ile sakafu ya soko ikawa yavuja kwa vuja nino. Mvua lanyesha kweli kweli na sakafu lavuja nino, huna hata mahali pa kuketi, huna mahali pa kunino. Katika unyudhuru pia ni zilzala, kumetokea zilzala, utakuwa na makini ya watu kuswali jamaa. Inatokea kimbunga, imetokea upepo baharini ule tsunami. Wallahu wa rasulu alam.